Na hara gukuru andani kuguri gikuba nkubanakire nkurukuringi, wamepima pressure iko sawa. Najua kwamba itakuwa ni tatizo ambalo utakuwa unajitia wasiwasi, lakini wakati ambapo utajua tatizo, inamaanisha kwamba ukiambiwa ni malaria, hata kama utara habu yogo nyora maitengero na wansere kubaho. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu fulani ambavyo napenda kwamba tukaweze kuvijua, nayo ni akili ya mchawi. Sema akili ya mchawi.
Akili ya mchawi.
Najua kwamba nikiuliza hapa kila mtu ataniambia hajawahi kurogwa, si ni kweli? Lakini kuna mambo ya kichawi yanafanyika hata yamkini mpaka kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya uchawi yanafanyika kule nje, hata wakati mwingine mazingira ambayo huwaga tunaishi ni mazingira ambayo yawezekana kuna nguvu za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtunga Zaburi akawa mmoja kati ya watu katika Biblia aliyekutana na watu walio na akili za kichawi na akaandika akili zao jinsi ambavyo huwa wanafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 41 mstari wa 5. Biblia inasema adui zangu wananitaja, adui zangu wananitaja, na maanisha wananitaja jina lake. Nkanu agambiga, unajua wakati ambapo nasema adui zangu wananitaja, inamaanisha ngotarabaringiri narene paringi ikaro kebo baragamba iga wansabu yatuiwe kibako gamba wanafanya nini? Wananitaja. Alafu maandiko nasema kwa maneno mabaya igangontara paringisiri narene hananyo baritari nkomang'ana amabibi mwigwa mang'ana kibagusumacha atakufa lini? Ai! Yani komang'ana gonsu kanokaringi gokibara kenoiga iyo niyo muntu akasumacha kugonsu atakufa lini igandohe alipo iga mwigwa pastor komang'ana gonsu igo muntu agambiga ndohe alikwa. Haleluya. Siukukukwene eragamba iga jina lake lipotee. Maibu baitu mukumaha maandiko gayo iga maandiko karagamba ndohe alikwa na hata mbaki lina ree lisireho renga kuhitukwa na muntu uri wonsu. Inamaanisha umorogi takuritikara benanyora omuntu ukurehe nkuritikare nkano nanyora hata ichinsi chali gosokite muntu atakuhitukiri leo. Anataka ya kwamba jina lako lipate kufutiliwa mbali. Jambo ambalo limesababisha nizungumze maneno haya ni kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao ni hatari. Na leo ikiwa ni siku ya vijana, vijana are the most ignorant people in this world kuhusiana na mambo ya rohoni, kwa sababu ya nature ya vitu ambavyo inawezekana vimewa influence. Wengine wameenda mpaka campus, wamefundishwa kwamba hakuna Mungu.
Na wengi wao wanaamini ya kwamba vitu hufanyika kwa sababu vinafanyika kwa sababu it is a coincidence. For example, leo hii ukikuja uombewe unaponywa na Mungu, ururingo andika yariga huwene nyore hikeye nekahwenere ponora na maboko benachira atore, kumbe hata nyore nisire kuwe uwena. Na Paulo anasema kwamba in regard to these things I do not want you to be ignorant, ya kwamba kuhusiana na mambo haya singalipenda ya kwamba muyapuuzie, kwa sababu watu wengi wameangamia kwa sababu ya hali ya kupuuzia vitu. Maandiko anasema adui zangu wananitaja, nao wananitaja kwa mambo mabaya, wakisema atakufa lini na jina lake lipate kupotea. Maandiko anasema mstari wa 6, sijui kama tutamaliza. Na mmoja wao akija kunitazama, hey! Hey. Kumbe kulinga bali baje kusioma confirmation. Na mmoja wao nguringa bale ngikasere bale makore tokumakiaro kunyoro sasa biro muntu e pastor umugurike ikisasa kuibwa sasa bo nguringa bale bacha bakubure ike ukugenderi na mmoja wao mumu bagutuma kumbe sio bonzwe iguwe wansa murachu ikumahaiga amang'ana ganorera tukore ekekarega gii. Haleluya. Na maandiko anasema asema uongo, kumbe mang'ana garagunja asumacha nagokorongo kera usumacha gukuro kumunyo na kera kiri kwa moyo ni vintu tofauti. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu. Nature ama tabia ya mchawi ni uovu. Wiki bindi kero kubangiga next birthday. Ikibindi kero kubangiga e birthday yane gusurusiko rukwiborwa. Hano ndache nyore ruhikire, ndache ngoge ngoko, ndache nkore ikeki, hata mbakora manye ikeki niyerenga. Urache ogore. We atakufa lini? Inyumba eno iga sasa ngutunane gikurufu. Tigantune agasenti nsoki alafu atante miplasta ng'anyeremo. Yeye atakufa lini? Ni mambo mazito haya. Bwana Yesu asifiwe. So wewe wakati ambapo unafikiria mambo, unajua wakati mwingine tukiwa kanisani tumefundishwa kuwa watakatifu, na ni kweli lazima tuwe watakatifu. Mpaka nikatukuja totore amaboko hamwiga turabweke niki nikia kama bantu barabakagambika kesho tutakuja tena tukule tunywe kama leo vyenye ambavyo tumefanya, lakini pasipo kujua ya kwamba ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu wa uovu. Maandiko yanasema kwamba tuishi kwa akili. Haleluya. Tuishi kwa akili, bali si kama watu ambao ni wajinga, ambao hawana ufahamu. Maana mtu mjinga ni mtu asiye na maarifa ya mambo ambayo yanatukia katika hii dunia. Saa zile unapanga wewe harusi, hata mpaka uture tarehe, Weniga atakufa lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya ni mazito, lakini naomba Mungu akupatie ufunuo wa kutaka kujua ya kwamba si kila mtu ambaye unamuona ni rafiki yako. Si kila mtu aliye rafiki yako, si kila mtu anayekuwazia mambo mazuri. Sijasema hivyo ili ya kwamba watu wawe adui, badala yake akili zipate kutiwa nuru, mioyo yetu. Ama maandiko yanasema ya kwamba macho ya mioyo yenu yapate kutiwa nuru, ili tukafahamu mambo ambayo Mungu anahitaji ya kwamba tukayajue. Naye atokapo nje, eisire kuika akonfamurwa amang'ana aroche kikakugendere habari choka isiko. Maandiko garagamba iga, atokapo nje anayanena. Na maandiko yanasema wote wanaonichukia wananong'onezana juu yangu. Umanyire ime nanyore aho nore unaye kugikaro kiuga. Tingobatebia out of experience kwa sababu tena agikare kugikaro kiuga. Lakini abantu barete bagusumacha esauti ihare. Ukurengana ni proof ya maandiko niga wananong'onezana. Esauti tikuya ahare. Kuna siku moja nilikuwa nikichunguza haya maandiko, alafu nikawahi kusikia stori za watu ambao nilisikia mtu mwingine ambaye alikuwa anatoa stori yake wakati ambapo alikuwa mwizi. Agacha kuyahasi, akanyora irisande kurigurwa irie maiti. Akagamba kumbe ngotema baringiga ko. Alafu baikari kibindi. Wiki batema. So inamaanisha vitu vyao ni vya kunong'onezana. Maana betetara nkunyore mohe. Ano baikare kugikaro iga ni kunong'onezana. Wananong'onezana. The sauti kulichoka, it is whispering. Na maandiko yanasema ya kwamba wananiwazia yaliyo mabaya zaidi. Wanafikiri ngwitegerera baringi hakiri yabo. But umurogi utagwitegerera gintu kiri ngikia. Umurogi we egintu kino agitegerera ni kinyango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rusiko ronde tulikuwa na mamangu mzazi. Tulikuwa tukivuna mahindi. Bona akarwa akanyorukia umugi fulani kenya kuraha gacho. Hata nkaigua nkamia gorofa nkwanserenge tunayimiri buhayuiga. Bona nkagamba iga omuntu ono iga naraimukiri gichichike. Nilikuwa nikiandaa hili somo. Ngatunamuburiga, unadhani mchawi anafikiria venye wewe unafikiria? Wikibindi kirukumaha omuntu hataragache kugichichihara uravuga naremukiri igichichi umurogi we takoma heyuhe. Maandiko yanasema wananifikiria, wanafikiria piko liualo limemshika. Oburoyi bono bono gotora gokumwita bumunyore. Halafu bagamba iga akalala asiweze kusimama tena. Iga nararare na wiki tararwa aboke gukura kugetanda kera araye. Unajua wakati ambapo umeugua Alafu umerudi umepona. Ama an example, umesurvive accident, ajali. Inafanya mchawi anakuwa dhaifu sana. Anakuwa dhaifu sana. Hapo yekekebaye. Yekekebaye mpaka hii ajali eno yangire kumwita. Maana maandiko garagambiga nao wanafikiria ya kwamba pigo liualo limempata. Oburoyi bore bwaitire rebe sasa mbobo yobuchire hariwe. Kansa ira yaitire rebe ngegeno sasa tofanikishirichire hariwe. Ipresha ira yaitire rebe ngegeno wikichire hariwe. Nanyo handi baiti kunyora ndenge mbane pata ndeke bagwita abantu. Unajua mchawi hatakagi kugundulika. Wanatumia njia tofauti tofauti. Nanyo bari baitire omuntu ni ajali bono iga. Hano baraite wiki wa kabere ni ajali. Hajuiga muntu na yasa mwitakia. Aburiga amang'ana gahana. Sasa ono batema e ajali, ono batema kansa. Otora wiki batagotora hangi hano iga. Sampling bagukora. Batema hano, batema hara, batema hara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatumia njia tofauti tofauti. Hata bamume hatara mariogo bagotomera kunisia muntu babukono tetucheri ku irio. So hano batura umwi bamanye kuura nari akure. Sasa bagamba iriogo rira tuhayire pe agakua. Ndero no wiki tomuhaye. Amande kugaragambiga wafikiria mambo mabaya juu yangu, wakisema kwamba pigo liualo limekwisha kumpata, amelala asisimame tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo akili ya mchawi siku zote. So ukiwa kijana na unakuwa, ujue ya kwamba wewe ukiwa unazungumza mambo mazuri, kuna watu katika hii dunia ambayo wickedness imewaingia na hawafikirii kama jinsi ambavyo unafikiria. Kuna uovu. Maandiko yanasema ya kwamba hujikusanyia uovu. Ingalikuwa uovu labda ni pesa, anajikusanyia uovu. Inamaanisha uovu anaukusanya mwingi. Unajua mchawi wakati ambapo ameua huyu, ameua huyu, ameua huyu, kuna utukufu fulani ambao huwaga anaupata. Akisha kupata huo utukufu, anajikusanyia uovu. Maana kebora goita abantu abaru keboro, ule uovu anajikusanyia unakaa ndani yake. So si kila mtu ananena mambo ambayo unayanena. Yawezekana handu hano ama muntu hagachiri nigo gusuma achiriga aimukiri kichichi yetu, lakini kuna mtu ambaye anawaza ya kwamba atakufa lini, hata jina lake lipotee, mpaka hadi nyumba irako ira ari mutuniga ng'anyeremo gose hata hagache ihike hata kumusiki bene, alafu akufe na jina lake lipotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda tusonge mbele.
Wakati mwingine lazima tuelewe ya kwamba uovu ndiyo tabia ama kitu ambacho huwa kimejaza mtu aliye na moyo wa uchawi. Na maandiko yanasema vita vyetu sio vya damu na nyama. Haleluya. Namaanisha tukiwa hapa hivi tumekusanyika, sisi ni watu ambao tunajua nafasi yetu ili ya kwamba kukomoga ichinguru choburuki. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ametupa nguvu, uweza na mamlaka, na anasema kwamba wewe ndiwe Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaweza kulitikisa. So it is an era wakati ambapo kanisa ama watu ambao ni Wakristo wanatikiswa na nguvu za giza. Inamaanisha kuna mahali ambapo hatufanyi vizuri, kuna mahali ambapo tunalegea, kuna mahali ambapo tumeweza kutengwa mbali na Mungu, ndiposa tunawezwa na vitu ambavyo Yesu amekwisha kuviweka katika chini ya nyayo zetu. Yesu akasema ya kwamba nawe utakanyaga nge pamoja na nyoka. Tafsiri ya nge ni uchawi. Tutavikanyaga. Unajua nge huwa anauma. Sijui nge ni nini kwa Kikuria? Kugikuria. Kwa Kiingereza ni nini? Ni scorpion. Yule ambaye hajawahi kusikia scorpion, tabia yake ni nusungu. Na hadi kikuuma unaweza ukaziraha sababu ya ubusungu bora kunyore nao. So ameweka inge pamoja na nyoka. Na unajua Biblia inazungumza mambo haya kwa mafumbo. Kwa hivyo wakati ambapo hauyaelewi utadhani ni nyoka yule mnyama wa kawaida, ama utadhani ni nge yule mnyama wa kawaida, lakini nge pamoja na nyoka anavitumia as a metaphor. Eh? Inge, I don't think. Nge huwa okay, ana
Class ya hiyo, lakini sio lakini sio yenyewe.
ni class ya hiyo, lakini mara nyingi inapatikana kwa desert.
Agatomoni, egetomoni,
Iko berekero.
Kera kena amagoro amao.
Gitoromoni. Gitoromoni akankwirikira akrumetora.
ate miaka ya enyuma mbaka byogoesa.
Hata sasa hivyo etari kabisa hata sasa ngo tahire hoikera. Usino ka he bwire hoikera. Maana hanukera akrume ngini sumu imbebe. Sijawahi kuprove lakini wigureza tajoni agambiriga handoreza konga gutama.
Kaigura paragamba kare iga ane gekoromere mwingi.
Yes.
Iguturu ngigoro takage kuya kunywa amani.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kuna vitu ambavyo tutaviombea hapa na ninaomba ya kwamba Mungu atupatie kuelewa. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Inadhihirisha kwamba pia unaweza ukakaa kanisani. Unajua hata kanisa, wakati ambapo Mungu ametupatia neema, nipunguzie tu microphone kidogo. Wakati ambapo Mungu ametupatia neema hii, lazima tuangalie na tuchunguze vizuri. Paulo anasema ya kwamba kuna watu waliokuja kwetu. Julius, umewahi kusoma hiyo sehemu? Kuna watu wamekuja kwetu lakini hawakukuwa wa kwetu. Chungaji, inamaanisha hata kanisa umuntu araheza kuba n'enkoro yange eyo y'oburogi, na kwa sababu ya kunyora, unajua kanisani ni rahisi sana kuingia hata mpaka kwa position ya kukuwa na uongozi, sino murogi ule tobohene ni hano bentu kuche tugambiga barenga bagutuna Julius wemukiria amaboko tugambe Julius ahetere. Hebu imagine kama Julius angalikuwa na roho ya uchawi. Hey! Usemote urusi koronde umuntu na hono alikuwa mzee wa kanisa na kumbe kanyora no murogi. Ngucharengi aibura abantu pasoha pakorigikaro kanisa. Piri bintu birongusumaja kama moikore kama tibuku bimanyiga hata umuntu aringe umurogi arahese kwikara kanisa. Na hata yamkini abe mchungaji. Tiamboroki omuntu uraba unatunire kuba mchungaji. Lakini abantu bakama muntu ono tumuroji. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Maandiko yanasema, na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Iyo ni Biblia mumanyirika no burogi arenge gukora. Lakini si abantu botiga nkorokiye ke bareke kumwitegera. Akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, ino sasa ni ngamba yabo weno amanye no murogi, lakini kwa bantu amande kukaragambika mtu huyu ni uwezo wa Mungu. Igo muntu ono gotura kwino, lakini wanamanyiriki chinguru chino iga naya musoma hano iga akagenda negari gwakaika hasano egari etarenge kuhika akarina oboto akayeigo ikio oboto bukamusikiria akahika hano ikarenge kugenda n'okuguru akaya akagenda igo mpaka agasoha kungu fulani, alafu akahana agasendi, alafu akahabwa ogutura. Si hano achire ko bantu akaya koribire oworo maandiko karagamba iga abantu bakagambika muntu ono yamukiri nomuntu oyo noku ogutura kuno iga nogutura kwenoku. Hebu sikiliza, nataka macho yako yafunguke upate kuelewa kitu ambacho tuna deal nacho katika maisha yetu ya kawaida. Wakamsikiliza kuanzia aliye mdogo mpaka mkubwa. Omaembe hata murugi utachungire hata wikanisa renga rino hano agaikara ke hano iga so kiri hata ape kubutanga tinya murebe unaweza kuita kihu kwanza na Sunday school hata ya mukini mpaka kubutanga timwe ikuru kumutegera bari. Wakati ambapo macho hayajafunguka, kuna vitu ambavyo unaweza ukakubaliana navyo, lakini kumbe havitatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Hey, muntu onde agacha ruga Filipo akamari miremo gene ndego hano era yagusira murugi anginchoka. Na wiki nane tabia yinkuru inkuru hano emanyiriga adui anakuja ngosoheringi gontu gochiayo haro motwe alafu ikira hatoresa kuwa nkare yakure kamemeka ikumi geno geheta niho yakwa lakini tiyakure hei nkuganyere ngumuda kibindi kera eraricho kyomoto mani nyoru mwe. Hebu sikiliza. Walipomwamini Filipo, abantu biriene ori Uganda bahubiribwe na Filipo bagakumia amaiso gabo kaka kunyuka. Hano Simioni aigure amang'ana gayo agatemera omoto tiwigweke atemere omoto. Akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Tetutebwe Simioni na akumire abantu ntotebwe buga mbakumiri
Mungu na
abakungu na abagaka, watu wa kiume na wa kike. Alafu ano 13 sasa ragamba iga Simioni nawe agakumia ugura abandi tebatarwa marini gamba akumiri usugura omuntu onde aratarwa ndiga na akumiri bomba turu wikundire general bagatoro wikundire general. Lakini Simioni amande kagamba iga alipo naye Simioni mwenyewe aliamini akabatizwa akaporeka Filipo ateke unikumiri Yesu uyu tambatisi pakamubatisi akashikamana na Filipo akagotana na Filipo hana agota ili na Filipo akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Ateke one manyirika no kumanyore ngikweli Simioni kanya bituria sitia tugende ruma omuntu onde nahurachira kamutachire igo ntebo ndaituri mururi ngiri omotwe singutunuri nduru gusomore baadaye. Maandiko yanasema na mitume.
mitume
Unajua huyu alikuwa ni mwinjilisti. Na tabia ya uinjilisti tunakuwaka na hanga wakati ambapo tunaona watu wakikuja ndani ya Kristo.
wengi wengi tena
Kianonda kambiga bara baku tuna baituri pamwe. Emkiri andambo.
baru sana.
Mama, ai, mwanzo kama 1 2 3 4 5. Erubaituri ikumi, haleluya Mungu. Kumbe ku bantu bayuga baibukiri na hanunu agatuniriga he omuntu ono ahire abantu sasa ikendakore ngotebeto lyabo. Maandiko garagambiga na mitume waliokuwako. Asante, niko na 5 minutes. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, mitume wakatumwa Samaria. Bagatebwa gendamo mahatuiguriga abantu banyoru bwituria. Na unajua mitume Mungu amewapatia macho yaliyofunguka. Unfortunately sisi wainjilisti macho yetu hatukupewa macho ya kutazama mioyo kama genuinely kabisa imepeana maisha yao kwa Kristo. Sisi ni watu ambao tunarusha mbegu. Harikuya kwa tutu tunakoma kumanya hei amanyora abantu bemukiri amaboko igaba ituri basi hayo ndi siri. Lakini mitume wakatumwa ya kwamba genda kwa elimu mahemangana gajwika kakore kaini.
Waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Unajua kuna vitu vingine ambavyo haviwezi vikajificha kwa muda mrefu. Eng'ana ino bene bakore niga mwinangu moja mbili tatu nne tano mbwenyu mori mwituri hata mukabatizwe chohanombe, maana be katika hali ya kawaida abantu ananyora banyuru bwituria noguturwa amaboko banyore nkoro wano wanoko, ambayo siku hizi pia ni kama tumeisahau. Hano monto isire ndio maana abantu monto arasa gukendera kanisa ari umurogi haikara hate meka 40 aroga mpaka yigo ahikire kerengere kendo hata arabe mama wa kanisa, kiongozi wa kina mama, hata yamkini abe mhubiri. Maana maandiko anasema ya kwamba Simeoni akashikamana na Filipo, na maandiko anasema kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu, isipokuwa mmoja, naye ni nani?
Simioni.
Simeoni. Simeoni we ikibidi kera pasa bantu bagosasamerwa wenkanyore ni nyuma hara imeri aramahiga kana gusi nkami chinguru chino guse nenkieka kidogo maana chinuga kama korokiga nchikiri chana chirega chira gukora emirimo ne imeri achiri ubuchunguzi atataituri umerora kanya nachiri ubuchunguzi. Usiamini bado, wacha tuendelee, ndio utajua kwamba Simeoni hakuokoka. Wakati Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu, kani ange watari pia hapo nkoro wanu we narochi sida nagi hanyore nkoro wanu kwe narochi kwa kuwekewa mikono ya mitume akataka kuwapa fedha. Kiharbe nagi musoma eh Kiharbe nagi musoma kahana akasendi zimumenyerero atuburogi kugura kurindi.
Akahana.
Marehemu mchungaji, siku moja tukakuwa tunazungumza, akaniambia story fulani ambayo mama fulani alimwambia kungu fulani nachire kumutebia agiho gusasamira mukamwana wanyu kumbe nkanyone wakuhusika namang'ana gabigo. So pastor kamutachere akabondore ng'ana kamute mama arutusumacha nawo akamuita pagikara hasi kambuga mama murugyo akanga akamutebiga wangire anoracho maini mukiri bibilia no ndichokere mairi menyare orisire mbatatigana pastor ndagutebia mang'ana gano iga ikigabaye kungu akang'ankana kabisa ano arocha maiso ga pastor kamagari hano iga timenyarene nkuhatari ringi kazungumza na yeye akamutebiga tigangotebi urisiko rundi nkanyora omwana wane agotwa ncherare bana bane babiri nchera barenge bono nkae kumuganga bantu baramuge muraya kubaganga mutegerere mwiguru murai muguri bwi uburoki so kimwe murate gutusumbura kanisa. Sasa nkaya ku muganga nkangatebwa hane ichimbire nyaburema ngatebi bwiga niche niryoborera ng'aye nichano nkwingaka nsumacha abana bane bara ikina kyo kirache gisire nabaratango mambure ata nama hanseno iga hangina I think opo koposti stima hangina wa ware matange yandikire mapenzi
Yuko kahana.
Biashara.
Nini ingine? Biashara.
Nyuki. Nyuki.
Sijui ndoa, kuna ingine inakuaga na ndoa, bahati mzuri.
Nyuki.
So akatebi bwanga na wiga, hata kuna zingine inaandikwa kushinda kesi kotini, kupandishwa cheo. Na kwa hiyo no amaha yandikire namba isimu, namba manyi isimu konde karafu yandike Dr. Mzee, Dr. Mkamba, inamba isimu yandikire no hansa noiga.
Daktari kutoka Sumbawanga. Wakondeka.
Dr. Hatari toka Sumbawanga. Umwe kuno no sasa ni wandutuna. Wimukie namba utora. So urusiko no nore mahama ngana gara kote sasa. So agacha gasuma cha bana bai ba. Ono ra wanse ngakabwati awanse rono igacha kwanza ka. Mahiri ogore nweke igukora. Umembe gasuma cha omwana. Hono akakanya omwana naringa. Umembe mboki agatamirwa isimu. Dibo mwana wa ono mbore buki bantu baravuga naraye chera hano iga aria ari ageye aba kana badare nakaganyiri kina keno usiri yogoro ni ribebe naye haya kanyoro mujirani aho ono bitakuye kumu akabwa tiga nsaje yogoro ni tiga manda nyoni ribebe utagacha kujaribiwa utagacha kubuwe igo nuwe sample ne bae collected kori omuntu asacha ama iriogorera aria hayo ni ribebe gusiriria hano akoberekera umujirani ereverend pugakankanyo akure aba he aha. So baada ya tuki hiyo mona hayo humukungu ya wanseye ukoroga.
Nyori kabaye superpower.
Akarwa akaba arakarare kabakungu bano ari kumahankama meuji kukumahari njama uno naribabe ono amanye gono ndamurete ate kibindi kiragana gutura kubo murugi utagotebi kwa mangana ma kuretore ngi hayigo muntu aragotebia kangana kamuiga gotebia kangana kamwari kwe hano ase toka kidogo gotebia we so arigi muntu ora akorete igo. Unajua mtu akitaka kukufanya kuwa mchawi lazima atie roho ya uovu ndani yako. Maana huwezi ukakuwa mchawi ukiwa na huruma. Igintu kino murugi atane kio ni huruma. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nimalizie, maana muda wetu umeenda. Maana bidii yetu roje ntomanyiriga inkyo. Sibe mangana kubagare jamai ya sibe omanyire. Wakati mwingine muda unakosekana na muda nimeona umeenda sana. Na maandiko yanasema nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro agatachera mang'ana gara akamaga omuntu ono iga enkoro eno iga na waikuge mahase eno ni enkoro y'oburoki. Petro hata hakungoja ambiwe hano bena uchara tebi wiga tigankuhe ichimbiria alafu nyogotura kono kori anatora bantu koboko nabo banyora nkoro bano basi akamaye nkoro eno iga ni oburoki, kwa sababu muntu ono anarakugora chinguru choburoki. So nari aruchiga amang'ana gabaya amakomu hano iga agacha na gwitu ikitumuhe mano gutura kono nari arucha nkoringi ukonene kuliko ukoekora.
Kwa kora.
Maandiko yanasema Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nao, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Chunga pastor hata nanyorete rifungu lyekumi uritachira buya noigwa kabisa ngoro hano ugora kushudigare noiga chimbire chino iga umoyo kuri uchi ushiri tumuye usichukue. Maandiko anasema hakuna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, hauna fungu katika mambo ya Mungu. Na maandiko yanasema kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu, umoyo wo tumususenu mbere yenokuhe, basi tupia uovu wako huu. Kana huu uovu unapatikanaje kama alikuwa ameamini kweli kabisa? Kama alikuwa ameamini, huu uovu ambao Petro aliuona ndani yake ulitokea wapi? Na maandiko yanasema ukamwombe Bwana ili ikiwezekana usamehewe fikra hii ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 ya mwisho inasema, kwa maana nakuona uko katika uchungu kama nyongo. Uchungu. Napenda nisisitize hili neno nikimalizia. Kilichomletea uchungu ndani ya moyo wake ni wakati ambapo Filipo alifika katika Samaria akaanza kushindana na nguvu zake. Akasema, waache nijiweke chini, nijifanye nimeokoka, hata nimeamini, nibatizwe, alafu nishikamane pamoja na Filipo. Nikishikamana na Filipo, kipindi kile Filipo ali ngumuhubiria, unende ngumuturia wale. Bwana Yesu asifiwe. Ili moyo wa Filipo uniamini, nikimvamia na kumuua itakuwa ni rahisi. Unajua mchawi kitu ambacho anahitaji ni ile closeness, ile ukaribu. Anakaa kama nyoka. Unajua nyoka hawezi akakuuma ukiwa mbali. Nkukanyiri ngiko mpaka uye kuyegeka ukuguru hangi nayo. Basi emayikwese. Akajua kwamba nikifika karibu na Filipo. Unajua kuna watu wengine ambao ukiwaleta karibu sana watapata nafasi ya kukumaliza mapema, kwa sababu hawakukuja wakimaanisha zuri kwako. Badala yake kusudi walilo nalo ndani ya mioyo yao ni kwamba atakufa lini, hata jina lake lipate kupotea. Akawa katika hali ya uchungu, katika kama nyongo, na tena uko katika kifungo cha uovu. Tusimame kwenye miguu yetu. Tusimame kwenye miguu yetu. Nahisi kwa dakika moja tutaombea jambo fulani. Tutaombea kanisa la Mungu ambalo Mungu ametubariki nalo, na pia utajiombea. Na nahitaji kwamba nikupatie neno ambalo unatakalo liombea. Zaburi 7 mstari wa 9. Unaweza ukainuka na Biblia yako alafu ufungue Zaburi 7 mstari wa 9. Ninajua muda wetu umeenda, lakini nahisi ya kwamba Roho Mtakatifu alipenda kwamba tuyajue mambo haya ili ya kwamba tusije tukaathirike na nguvu za uchawi. Wakati ambapo mchawi amesema